Majina naitwa Mwalimu Pasco Jacob Masazi, ni mkuu wa shule St. Francis Xavier ambayo iko hapa Kasulu mjini na inamilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Kigoma. Sisi hapa kwetu tunapokea wanafunzi wa uwezo tofauti tofauti, wapo wenye uwezo mkubwa, wengine wenye uwezo mdogo. Na hawa wakishafika hapa tunatambua kupa mitihani mingi. Kwa tuna mitihani ya kila wiki na mitihani ya kila Jumamosi. Sasa ile mitihani inatusaidia kuwajua na kuwabaini jinsi wale watoto walivyo. Sasa baada ya kupata matokeo yale, huwa tunawatenga kwa makundi, waliopata A, waliopata B, waliopata C. Tunakaa pamoja, tunakubaliana, tunaongea kama baraza, alafu wanatuahidi wanataka kufanya nini, na baada hapo tunaanza mpango mpya tena wa kuwasaidia. Tukifanya matokeo mengine tukaona hawajabadilika, huwa tunatenga darasa maalum sasa kwa ajili ya wale watoto ambao uwezo wao umeonekana uko chini. Kwa mfano, kuna ratiba ya shule ambayo jioni huwa tunaenda kwenye shughuli fulani. Sasa wale ambao uwezo wao uko chini huwa tunawachukua na kuwafundisha kidogo pale ule muda, basi ili waweze kusogeana na wenzao. Kicho kinatusaidia sana kuwatoa kule chini walipo na kuwapandisha juu ili waweze kushindana. Lakini pia tunawapa zawadi wakati mwingine mtoto akitoka labda alikuwa na 2 akipata 1 tunampa zawadi. Na wakati mwingine tunawa motivate kwa kuwafanyia vitu fulani fulani, kuwatoa nje ya shule, kwenda kutembea sehemu fulani. Basi kwa kila mwanafunzi unakuta anatamani kupata matokeo mazuri. Kiuhalisia huwa hatuna mitihani ya kuwachuja na pengine na kuwaondoa wale ambao wana uwezo wa chini. Ile mitihani yetu inakuwa ni mikali na ni migumu, na lengo lake huwa tunalenga kutafuta wanafunzi wenye uwezo wa chini ili tuwafanyie remedial classes. Na hapo huwa tunaweza kuwabakiza, mfano kipindi cha likizo tunawabakiza labda mwezi wa 6 tunaomba vibali, wanabaki wale watoto ambao uwezo wao ni wa chini tunawafundisha. Kwa hivyo kama walikuwa na shida ya vitu vya nyuma wanafundishwa, wenzao wakifungua wanakuta nao wameshakuwa wazuri. Labda tu kwenye mitihani ile tunawapa ya kwetu, tunatunga wanafanya, tunasaisha, lakini baadaye tunafika sehemu uongozi unafikia hatua ya kuwazuia walimu wasitunge mitihani, tunatungia mitihani nje ili kumpima basi mwanafunzi na mwalimu alichokifanya. Tunaweza kutungia mtihani nje, labda tunaagiza kutoka Arusha ama Mwanza, basi mtihani ukija unafanyika, tunaomba watu wanatusaishia, watuletea matokeo. Kwa hiyo inatusaidia pia kumpima mwanafunzi, lakini pia na mwalimu alichokuwa anakifanya. Maana ukimwachia mwalimu afanye, inawezekana toa mitihani pengine miepesi ama yale aliyofundisha peke yake. Kwa hiyo tunawapa watu wengine wa nje kwa ajili ya kutusaidia kuwapima watoto na hata walimu pia. Ya, tunawatengeneza kwa vitu mbalimbali. Huwa tuna elimu za kujitegemea hapa tunafanya ikiwemo kazi za mikono, lakini pia wanakuwa na kazi fulani za ubunifu. Kuna siku ya talent, watu wanakuja wanabuni vitu, watu wanao design vitu fulani. Lakini tumetengeneza idara mbalimbali hapa shuleni, wapo wanaosimamia kilimo, wapo wanaosimamia mashine, generator, wapo wanaosimamia mifugo, wapo wanaosimamia kilimo. Kwa kama mwanafunzi ambaye yuko kwenye miundombinu na umeme alikuja hapa ajua hata kuwasha generator. Lakini sasa anaweza hata kufungua plug ya generator akasafisha akaweka. Kwa hiyo kwa namna fulani tunawaweka katika mazingira hayo. Upande wa serikali mimi nawashukuru kwanza kwa ushirikiano wao ambao wanatupa hasa hizi shule za binafsi. Wanatukagua, wanapitia miongozo, wanapitia tunavyofundisha, wanakuja mpaka wadhibiti bora wanaingia darasani kuona tunavyofundisha. Na hivi ninavyoongea wana kama siku 5 wametoka hapa kuona tunavyoendelea na kama
Kwa kawaida huwa nasoma sana na kufanya mazoezi ya walimu na zaidi namtegemea Mungu. Zaidi ni kufuata ratiba ambayo imewekwa na walimu, na nikiifuata naweza nikabalance, nikaja huku walichopanga ndo ninachokifanya na nikabalance. Kama ni muda wa mapumziko, mi nikaenda zangu darasani.
Zaidi.
Zaidi ni kufuata ratiba ambayo imewekwa na walimu, na nikiifuata naweza nikabalance, nikaja huku walichopanga ndo ninachokifanya na nikabalance. Kama ni muda wa mapumziko, mi nikaenda zangu darasani, wazazi wangu wananipa muda wa kutosha.
Kama ni wa kujiachia, najiachia sana, na huo muda ndio inabidi sasa mimi nijue kama nitautumia kusoma au kukaa tu kurelax. Kwao napanga mambo yangu kwamba ni relax au huu muda nisome. Moyo kuvumilia yote wanaopitia, kama ni changamoto mbalimbali wazivumilie, wawe tu wanakaza katika kufanya kazi zao na kuendelea kufanya mambo yao. Changamoto kubwa sana ni kuna ile changamoto ya wanafunzi, yaani kwa mfano wenyewe wanataka kurelax, wewe unataka kusoma. Ukiwaambia jamani tukasome, wengine wanakataa, wanakuambia wewe unapenda kusoma soma sana, unapenda kukaa sana darasani. Kwa na nikutaga hapa shule.
Mimi niwakaribishe kwa wale wazazi ambao wana watoto hasa waliomaliza darasa la saba kwa mwaka huu, walete watoto wao, nikiwaahidi kwamba lengo letu sisi huwa ni kutengeneza watoto si tu kwa ajili ya kufaulu mitihani, lakini pia kuwaandaa vizuri, wawe wabunifu, wawe na uwezo wa kupambana na maisha ambayo yapo kwa karne hizi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba lengo letu ni kuwatengeneza vizuri, na mtoto akija hapa kwa uhakika ni lazima atafanya vizuri, atapata taaluma, atapata malezi bora na vitu vingine ambavyo mtoto anastahili kupata.